Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo siku ya leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, msanii Aslay ameweza kuruka live katika peji yake ya TikTok akiwa anazungumza na msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu wazi kipindi hiki ambacho Aslay anakipitia ni kipindi kigumu kwa msanii. Msanii kama msanii bana, akipitia hiki kipindi ni lazima tu ataanza kuomba msaada hata kwa wasanii wenzake, kwa sababu inafahamika wazi Aslay ana kipaji kikubwa sana, lakini unaweza ukajiuliza nini ambacho kimempata Aslay? Ni kwa nini Aslay sasa hivi anafanya show za chakatuchaka huko Kongo? Lakini pia unaweza ukajiuliza ni kwa nini msanii Aslay amepitia mambo yote hayo, mara madeni anadaiwa, mara hivi mara vile, lakini ni kipindi tu cha mpito. Na sasa hivi ukimwangalia Aslay anaangalia wale watu ambao walimuahidi kumsaidia. Diamond mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kutoa ahadi kwa Aslay mwaka ule 2023, 2024, 2025, Aslay amezungumziwa sana kuingia katika record label ya WCB. Unafikiri kwa nini Aslay alikuwa anazungumziwa sana kuingia katika record label ya WCB Wasafi mpaka Mbosso Khan anatoka katika record label, kila mtu akiwa anazungumza kwamba Aslay ndo mtu ambaye ataziba pengo la msanii Mbosso Khan katika record label ya WCB Wasafi? Ni kwa sababu tu Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza na kudai kwamba kuna msanii mkubwa ambaye aliwahi kufanya kazi na msanii Mbosso Khan hapo nyuma, atamuingiza katika record label yake ya WCB Wasafi. Moja kwa moja sisi tukamweka Aslay kwa sababu Aslay aliwahi kuwa kikundi kimoja na msanii Mbosso Khan, lakini baadaye tukamwona Diamond amekaa kimya. Aslay ameona kwa sababu hichi kipindi ni kipindi kigumu, huenda Diamond akamwonea huruma. Diamond ni msanii ambaye ana huruma sana, na tunaweza kusema Diamond ana uwezo wa kumsaidia Aslay akainuka hata kwa mwezi mmoja tu, kwa sababu Diamond anajua engo ya mziki inatakiwa kupigwa wapi, na anajua msanii akiingia katika record label yangu niweze kumpa training gani au niweze kumpa mbinu gani ili mradi aweze kutoboa. Tumeona wasanii wengi wametoboa ambao walikuwa katika record label ya WCB, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Mbosso Khan, wote hao walikuwa chini ya mikono ya msanii Diamond Platnumz. Na Aslay yeye pia anaamini akiwa chini ya Diamond basi kuna mambo mengi sana atayajua, na yeye pia atakuja kuwa msanii mkubwa kama ambavyo Mbosso Khan alivyo kwa sasa hivi. Aslay ameruka live katika ukurasa wake wa TikTok akiwa anazungumza na Diamond, lakini pia akiwa anazungumza kuhusiana na hali yake, akiwa anaeleza wazi kwamba yeye amekuwa ni msanii ambaye mara nyingi sana ametamani kujiunga na record label ya WCB, lakini Diamond Platnumz bado hajaamua kumpatia nafasi. Sasa Aslay akiwa anamuomba Diamond, akiwa anamwambia kwamba anatamani sana aweze kupata simu yake ya kwamba njoo tuzungumze kuhusiana na record label, kwa sababu tu sasa hivi Aslay kiufupi hawezi tena kujisimamia katika sanaa yake ya mziki. Ni kama vile sanaa ya mziki ya Aslay ya sasa hivi inahitaji msaada, inahitaji msaidizi, mtu ambaye ataisimamia mpaka iweze kufikia sehemu fulani. Aslay ni msanii mzuri, anajua kutunga, anajua kuimba, lakini sasa management yake imeshindwa kumsimamia msanii Aslay mpaka hapa alipofikia, anaanza kuomba msaada kwa Diamond. Haya basi maji yamemfika shingoni, kwa sababu kuna kipindi ambacho Diamond walizungumza na Aslay, lakini hatujaelewa walifikia katika mazungumzo gani mpaka ikafikia hivi. Tunamuona Aslay sasa hivi amepotea katika mziki na anaanza kuomba msaada tena kwa kina Diamond, msaada kwa kina Alikiba, jambo ambalo mpaka dakika hii mashabiki wa Aslay bado hawajapendezwa na hichi kitu ambacho kinaendelea huku kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Diamond atasikia kilio cha Aslay au Aslay amejisumbua tu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.